Kwa kweli tunashukuru, wageni wamekuja ni wengi, tunashukuru mpaka sasa, na tunazidi kuomba waendelee basi kuweka nguvu hiyo hiyo kwenye changamoto ya barabara. Kwa kweli barabara imekuwa ni shida, wakati mwingine tunachelewa mpaka ndege, wakati mwingine mpaka vifaa ambavyo tunatumia magari kama haya inakuwa ni gharama kubwa sana kwenye kuyarekebisha kwa sababu ya kukata spring, kukata bodi, kuvunjika vioo.
Taa zinaanguka kama unavyoona, nimeshika huku kwingine. Kwa hiyo hiyo kwa kweli ni changamoto sana. Kama kuna uwezekano ingeweza kutusaidia angalau greda liwe linapita mara kwa mara, yani lisafishe zile sehemu ambazo ni mbovu.
Ni baadhi ya malalamiko ya waongoza watalii katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi ya taifa Serengeti kuhusiana na changamoto ya barabara hii ambayo imetajwa kuwa roho ya uingiaji katika maeneo haya mawili, kwa maana ya hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi ya taifa Serengeti.
Nafikiri ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kufanyia mpango tukapata jawabu la kudumu ama tukapata barabara ya kudumu, kwa sababu sasa kila baada ya muda makatapila ama wakandarasi wanakuwepo kwenye barabara, lakini ndani ya siku moja mbili tatu barabara inaharibika kwa sababu magari ni mengi sana.
Wakati haya yote yakiendelea, basi je, mipango ya muda mfupi na muda mrefu ikoje kwa mamlaka hii ya hifadhi ya Ngorongoro?
Tunakuja na mkakati wa kudumu kabisa wa kuwa na barabara ambayo iko imara. Kwa hiyo tulichokifanya ni kudesign barabara ya tabaka gumu na tutaanza kuijenga hivi karibuni. Serikali tayari imetoa pesa ya kujenga kilomita 29.5 ambayo tunaanzia maeneo korofi, na tayari tumepata mkandarasi kutoka China wa kujenga hiyo barabara na tutaanza hivi karibuni katika kipindi cha mwaka huu wa fedha.
Tumeona kwamba tuendelee na zoezi la kuondoa rasta kwenye maeneo haya. Tume station grader kutoka eneo la Olduvai ndogo kwenda kule hadi Golini, alafu na ingine tumeanzia Malanja ili kuja mpaka ikutane na Olduvai ndogo. Lakini pia tumeona pia kwa sababu hata kreta magari ni mengi, tume station grader lingine kwa ajili ya kufanya marekebisho ya barabara na kwenye saketi zile za kreta kwa ajili ya wageni.
Mimi nakushukuru sana Peter kwa jitihada zako, na kwa sisi wadau wa utalii tunakupongeza sana.
Nashukuru sana Bwana Macha, lakini kizuri nimezungumza na kamishna wa uhifadhi hapa Ngorongoro Manonge, ameniambia mwaka huu wa fedha unaoanza nadhani ni mwezi wa 8 mwishoni au wa 9 wanaanza kutengeneza barabara ya zege.
Haya, ndio, ndio,
Unajua kuna zile barabara za zege wanaanzia Lodware pale mpaka Seneto kilomita 29.
ndio, ndio. Aha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.